Zangu ndugu wa Tanzania, kama kuna jambo la muhimu sana ambalo linawafanikisha wanadamu hapa duniani na ambalo limekuwa neglected au kutokuzingatiwa na wengi, ni kuwa na shukurani pale ambapo unafanyiwa jambo au jambo ambalo umeliomba linafanywa na uliyemwomba. Unajisahau kuona kwamba kufanya kwake vile ilikuwa ni haki yako, na hata kama mawazo hayo yakikuingia nafsini mwako, unatakiwa utambue kwamba bado angalikuwa na uwezo wa kutokufanya kama walivyoomba, wa kutokufanya kama walivyotarajia, na pengine asidhurike na jambo. Ndio maana leo hii napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mtukufu Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Napenda ni clarify kitu kimoja pia, kwamba napenda kutumia hili neno mtukufu rais kwa sababu mimi huwa ninaheshimu sana kwanza wanawake, na la pili ninaheshimu sana mtu ambaye yuko juu yangu kwa madaraka, iwapo anatenda mema na afanye uovu. Na neno mtukufu halina maana ya uungu. Mtukufu ni tafsiri tu rahisi ya Kiswahili kutoka kwenye Kiingereza cha His Excellence or Her Excellency. Kwa mara nyingi tunapotumia maneno ya lugha nyingine kama Kiingereza, Kifaransa na kadhalika, hatuhoji kwa nini unatumia neno hili, maana hata Mungu mwenyewe anaitwa His Excellency. Lakini duniani kote marais, wafalme wanaitwa His or Her Excellency na hakuna anayehoji. Lakini inapokuja kwenye Kiswahili, unapotumia neno hilo, kuna watu wanakuja juu, unakasirika na kusema utamhitaji mwanadamu mtukufu. Mtukufu ni tafsiri tu ya neno la His or Her Excellency. Baada ya kusema hayo, niseme namshukuru sana mtukufu Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa mambo ambayo tulimuomba kama wananchi, mimi mwenyewe binafsi nikiwemo, au yeye mwenyewe kwa utashi wake aliyafanya, ambayo ni mema. Jambo mojawapo ambalo nimelikuwa nikililia siku zote karibu kipindi cha miaka isiyopungua miaka 8 ni kitendo cha kufunga watu mahabusu kwa mlango wa nyuma kwa muda mrefu, huku wale waliowapeleka katika mashtaka hayo wakidai upelelezi haujakamilika. Kitendo hicho kimesababisha mateso kwa familia na pengine hasara kwa serikali, lakini zaidi sana nijihusishe na mateso ambayo kitendo hicho kimesababisha kwa familia, kwa mke, kwa watoto, kwa wazazi, na hasa ukizingatia mara nyingi wanaokuwa wameshtakiwa makosa hayo yakidaiwa upelelezi hujakamilika, wengi wao makosa hayo hawakuyafanya, wamebambikiwa. Mama Samia Suluhu nimemsikia kama wiki mbili zilizopita akionya kwamba hataki kuona watu wanapelekwa mahabusu wakati upelelezi wao hujakamilika. Akaonya kwamba kabla ya mtu kuwekwa mahabusu basi huo upelelezi wake umeshakamilika na yuko tayari kupelekwa mahakamani. Hilo ni jambo ambalo ninamshukuru kwa moyo wangu wote Mama Samia Hassan Suluhu, tukufu Rais. Lakini pia katika hilo alikuwa akimwaddress DCI, mpelelezi wa makosa ya jinai nchini, ambaye alimteua, anayejulikana kwa jina la Kingai. Baada ya kumshukuru sana kwa kukemea swala la kuweka watu rumande bila ya Upelelezi kukamilika, ningeomba tena, na isiwe too much to ask, ningeomba tena kwa heshima yake, heshima ya taifa na hata kumbukumbu nzuri kwa ajili ya yake mwenye binafsi. Siwezi kumpangia cha kufanya, ila ninamuomba sana kwa machozi asiweke watu ambao wana rekodi ya uovu kufanya mambo ambayo ni ya kutoa haki kwa wananchi, na mara nyingi kwa wananchi wale ambao hawana wa kuwasemea. Ndugu Kingai ambaye Mama Samia Suluhu alimchagua kama DCI ameonekana kwenye rekodi wazi kama mtu ambaye alikuwa kwenye kikosi kazi cha kuzunguka huku na huko kukamata watu na kuwabambikia kesi za uhujumu uchumi, za utakatishaji fedha, na wengine wakapelekwa mahabusu na kubadilishwa hata majina yao ili wasiweze kupatikana na ndugu zao, kama ilivyokuwa walinzi wawili wa Mbowe na wengine wengi ambao hatuwajui. Hayo yote yalikuwa ni makosa ya jinai. Hayo yote yalikuwa ni kukiuka sheria za nchi ya taifa la Tanzania na kukiuka haki za binadamu. Sasa mtu kama huyu ambaye amefanya mambo maovu dhidi ya sheria, dhidi ya wanadamu tena raia tena walio wanyonge wasio na wa kuwasemea, Mheshimiwa Rais, mama, unamchagua kuwa DCI, yani yeye ndiye akawe anapeleleza makosa ya jinai wakati yuko kwenye rekodi tayari ya kusingizia watu kesi ya utesaji, ya kulazimisha watu ushahidi usio wa kweli. Mheshimiwa Rais, hata mbele za Mungu, hata mbele za Mungu umejiwekea dosari. Na kwa nini hasa ukubali hiyo rekodi iwe katika maisha yako wakati unao Watanzania wengi na hakuna mtu anayeomba Mtanzania wa chama kingine chochote kile au mfuasi wa itikadi fulani, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata ndani ya jeshi la polisi lililoko, kuna watu wengi sana waadilifu, kuna watu wengi sana wenye roho njema. Nikitoa tu mfano wa askari mmoja ambaye alinigusa moyo wangu, na anaonekana, simfahamu sana, lakini anaonekana ni mtu mwenye haki. Mama mmoja aliyekuwa OCD wa Kinondoni, huyo angalikuwa DCI ningekushukuru sana mama. Na si huyo tu, kuna wengi. Ukitaka kuchunguza utajua. Lakini ninakuomba kwa machozi ya maji na damu, muondoe Kingai kama DCI. Haijaleta picha nzuri, imekuonyesha kama mkatili, imekuonyesha kama usiyejali, imekuonyesha kama mtu asiye na nia njema, imekuonyesha kama usiyejali haki. Hii ni kwa faida ya nani? Wacha watu waliotumika kutesa, kuleta machozi, kuleta misiba na vilio katika maisha ya wanyonge wa Tanzania wapate judgment kutoka kwa Mungu na sio kuwapandisha vyeo. Maana siku ya mwisho, Mheshimiwa Rais, utaulizwa, na hata hapa duniani kama ukitenda uovu usipohukumiwa wewe, ukitenda jambo baya usipohukumiwa wewe, siku moja mwanao, mjukuu wako atatendelewa isivyo haki. Kwa maana Mungu anakumbuka wema na mabaya. Kwa nini mama, Mheshimiwa Rais, ujiingize katika hayo? Wewe mwenyewe binafsi humuonei mtu. Wewe mwenyewe binafsi hupendi watu kuonewa, kudhulumiwa. Sasa kama ndivyo, kwa nini Mheshimiwa Rais unaweka watu ambao wanadhulumu watu? Kwa nini mtu ambaye una huruma unaweka watu wakatili? Kwa nini mtu ambaye unapenda kweli unaweka watu waongo? Kwa nini mtu ambaye unapenda haki unaweka watu wanaodhulumu? Kwa nini mtu Ambaye unapenda kuponya, kuganga na kuinua walioanguka, unaweka watu ambao ndio wanaangusha wengine na kuwafinyilia chini. Mheshimiwa Rais, mbadilishe chonde chonde Kingai, hata kama ni kwa semantic, hata kama ni kwa kuonekana tu kwamba mama una nia njema. Mtoe Kingai asiwe DCI. Na si kwamba ninakosea adabu kuomba haya, ni kwa sababu najua si jambo jema kwako wewe kulifanya, si jambo jema kwa ajili ya taifa, wala haikuletei picha nzuri, wala haikuletei kumbukumbu nzuri mbele za Mungu. Asante sana, naamini ikitokea ukija kusikia haya, kama ambavyo mengi umefanya, nalo pia utalifanya. Sijasema mfukuze kazi, fanya vyovyote utakavyotaka kufanya na yeye, lakini asiwe ndiye anayesimamia haki ya Watanzania wakati ameshaonekana ni mvunjaji haki mkubwa na asiyejali. Vinginevyo mama, hutaondoka katika lawama kwamba wewe binafsi atakayoyafanya mabaya na wewe yatakugusa, yatagusa watoto wako, yatagusa wajukuu wako na kuleta laana juu yake na kuchafua jina lako. Itakupa faida gani? Asante sana, nawashukuru Watanzania na kushukuru Mheshimiwa Rais. Mungu awabariki.